Wanataka we na kukumbatia.
Kazini.
Okay, hakuna shida.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kutanguliza shukurani zangu mbele ya mtumishi wa Mungu Prophet Vincent. Baba, asante sana. Nilikuja hapa nikiwa na machungu kwa mara ya kwanza, lakini leo sio kwamba nataka kulia kwamba nina machungu, hapana, nina furaha.
Vigelegele kwa Yesu.
Nina furaha kwa sababu kila ambacho baba alisema kitakuwa kwangu kimekuwa. Ni ushuhuda wangu ni kwamba nilikuwa na changamoto ilitokea kwenye ndoa yangu mwezi wa 10 mwaka jana. Changamoto hiyo ni baada tu ya mume wangu kumuunganisha dada mmoja katika kazi kwenye shirika analofanya. Kwa hiyo yule dada alipofika mkoa ambao nilikuwa naishi na mume wangu, akawa sasa anamfanya mume wangu kama vile ndo wa kwake. Yaani sijui alifanya nini, lakini tulikuwa tunaona vitu vingi vya ajabu nyumbani. Tukilala usiku mume wangu anamuona mtu anakuja mbele yake, anafanya nini, mimi nikawa naingia period mpaka siku 30, yaani haziachi vitu vingi. Na pia nikawa nimekuja hapa kwenye maombi, baba akanisimamisha, nilikaa pale, akaniita. Na alikuwa hajui chochote kuhusu mimi, aliona tu baada ya mimi kufika hapa. Akaniambia naona mtu kwenye eneo lako anazunguka sana. Nikasimama, nikamwambia ndio baba, nina eneo lakini maeneo yako Mtwara hayapo hapa. Akaniambia ndio, naona mtu yuko kule anazunguka sana kwenye yale maeneo. Nikamwambia ni kweli, jana mimi nimepigiwa simu ambayo sikutarajia. Nimepigiwa simu naulizwa hati za nyumba na viwanja ziko wapi. Nikasema ninazo mimi. Yule aliyenipigia akaniuliza kwa nini unakaa nazo wewe asikae nazo mume wako? Nikaambia ni makubaliano yetu. Lakini baadaye nikachunguza, kulikuwa na vikao vinavyoendelea kwa sababu safari mume wangu zilikuwa haziishi, kila siku anaaga anaenda kwao hivyo. Nikamuelezea baba. Baba akasema naona mume wako kuna watu wanakuwa wanamweka chini, kuna vitu wanamjaza, lakini mume wako yeye anashindwa, ila inavyoonekana yeye yuko sana upande wako, hayuko tayari kukaa mbali na wewe mke wake wala kutengana na wewe. Basi baba nikamwambia baba, na hivi unavyosema ni kweli, kwa sababu hata sasa hivi mume wangu safari za kule kwao zimekuwa nyingi na imefikia hatua ameondoka kabisa nyumbani. Yaani sisi tunalala malamba mawili na watoto, yeye anaenda kulala kwao Kivule. Kwa hiyo akija baada ya siku 3 anatuchungulia anaondoka. Ikawa hivyo. Nikamweleza baba. Baba akasema kuna watu wanamsumbua, yaani kuna vitu wanamjaza, yani wanataka akae upande wao sio upande wako. Basi baba akasema umefika hapa, kila kitu kitaisha na atarudi nyumbani. Akaniombea. Aliniombea ilikuwa siku ya Jumapili. Jumanne kukawa kuna yale maombi ya mtu mmoja mmoja, nikaja hapa. Baba akaniombea, nikamwambia baba, mume wangu bado hajarudi, changamoto ni ile ile, haji nyumbani, anakaa kwao. Akaniambia leo ni Jumanne, nakupa siku 3, atarudi, atakaa hapo ndani, atakula, mtafurahi, mtaendelea na maisha kama kawaida. Na baba katika kuniombea pia alimuona yule binti, akaniambia ni mrefu na ni mwembamba. Yule ambaye sasa Mungu alimuunganishia kazi. Nikamwambia kweli ndo yuko hivyo. Baba akaniambia leo kuanzia leo wote na wafukuza. Yaani atasimama na wewe tu. Ni kweli kila kitu kimekuwa hivyo, kwa sababu mume wangu simu kwanza, simu alikuwa haiweki chini. Na simu akilala huwezi kuiona ameenda kuiweka wapi. Lakini sasa hivi yaani kichwa changu kiko hapa, cha kwake hapa, simu ipo hapa katikati ya sikio langu la kwake.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Yaani alirudi baada ya zile siku 3, tukapika, tukala, tunacheka mpaka sasa hivi.
Vigelegele kwa Yesu.
Yaani
Sema imeisha hiyo.
kwa hiyo jamani, nasema madhabahu ya baba na nguvu alizokuwa baba ndani yake ambazo Mungu amembariki ni za ajabu.
Ukiweza kusimama katika kuamini, wewe amini tu, hata kama ukiona inachelewa usikate tamaa.
Vigelegele kwa Yesu.
Kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza niliambiwa, nilinunua maji, nikaambiwa kanyunyize, akija usema asitoke kwa maji haya ya upako. Kweli siku nikaanza na maji, nikanyunyiza maji. Alivyokuja hakuwahi kuondoka kama anavyoondokaga haraka haraka. Nashangaa amekuja hadi akakaa kwanza pale sebuleni. Nikasema ehe, imeanza sasa, upako umeanza kufanya kazi. Kwa hiyo wiki iliyofuata ndio hiyo amerudi. Yani sasa hivi maisha ni safi, yani tunaendelea vizuri. Ila baba, naomba tu nikwambie bado kuna kama kashetani kanataka kunitisha. Yani usiku nikilala ikifika saa 7, mume wangu akiwa amelala, naonyeshwa kuna mwanamke anakuja saa 7, anakuja anamlalia juu, alafu anakuwa analazimisha kumkumbatia na kumpapasa. Mimi nikawa nakemea, lakini mume wangu anakuwa anampushi, hataki lile kumbatio la yule mwanamke, anakuwa anampushi.
Hilo limeisha leo.
Alafu amina baba. Alafu pia ninakuwa na wiki ile iliyopita ambayo ulitoka kuniombea siku ya Jumanne, wiki ile sasa nikaonyeshwa kuna mwanamke amekuja amemng'oa ndevu.
Usiogope. Hivyo vimeisha.
Amemng'oa ndevu. Amina baba.
Kama unataka kuona mnyoa ndevu utanyoa mwenyewe, haina shida.
Hawezi kukubali, anapenda kwenda saluni.
Na wewe utakuwa kinyozi kwa namna yako. Yesu akutendee.
Amina, nashukuru sana Mungu jamani wa hii madhabahu. Pia baba yule aliyekuwa ananiuliza hati za nyumba kwa nini ninazo mimi, nilimsikia anampigia mume wangu simu. Kuna mipango inaendelea kama vile ujenzi, ila ule ujenzi anayemshurutisha mume wangu ufanyike na hisi unafanyika kule ukweni.
Usiogope.
Na yule ndo yule yule aliyokuwa ananiuliza ati ndo anayeusimamia. Kwa hiyo sijajua mpaka sasa ni nini kinajengwa au.
Wewe umeshashinda vita vyako.
Amina baba.
Nenda ufanikiwe.
Amina baba, kwa hiyo naomba uniwekee mkono nikitoka hapa niende na upako wa tofauti, kwa sababu yuko nyumbani na anashangaa kwa nini nimechelewa kurudi. Amerudi kazini.
Unataka wewe nakukumbatia. Okay. Hakuna shida. Mimi niko hapa. Asante Yesu. Usaidie binti huyu. Amen. Uko huru. Yesu akutendee.